Wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais Daktari William Ruto wamemshtumu katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kwa matamshi yake hapo jana alipodai kuwa jina la Ruto halitakuwa miongoni mwa majina ya wale watakaowania urais. Kwa upande mwingine, kundi la wanasiasa wanaojiita Kieleweke kwa upande wao wamewakashifu viongozi wasiounga mkono vita dhidi ya ufisadi.
Ukisikia mtu anasema ameambiwa na waganga na wachawi ati mtu fulani atakuwa kwa debe na mtu fulani hatakuwa kwa debe, ujue mahali Kenya imefika.
Nobody can intimidate us. Wewe ukikuwa na candidate yako, mutafute, uambie watu candidate yako ya 2022 ni huyu.
Tuwe na heshima kama jamii, tusikuwe tu ni kuroboka, tusikuwe tu ni kutusi viongozi. Tuwe na heshima kwa viongozi wetu wa nchi hii.
Viongozi wa Kenya tabaka mbalimbali, lazima tuchunge ulimi wetu ambaye itafanya nchi yetu badala ya kuungana tutengane.
Hatuna shida, lakini tuna shida na wale hawapigani na mambo ya ufisadi na wale wanapigana na handshake.
Yule ama wale hawafuati vile rais amesema waanze kuonyesha barabara ya nje ya serikali.
Sisi kama viongozi wa Jubilee tunataka kusema hivi, don't tell us you are working with Uhuru. Show us.
Kuna pahali tulikosea wakati tulivunja chama chetu cha TNA. Hii maneno naongea hapa, tungeongea kwa chama yetu ya TNA. Na mimi nafikiria ninafanya mikakati turudishe basi yetu ya kwenda kwetu.